Kupanda kirahisi sana kutoka
Habari Dr. Mange.
Salama kwema?
tumboni inaenda kwenye kifua na inafika hadi kwenye
Wewe unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe huko.
upande wa koo, lakini pia huweza kusababisha asidi, ambapo
Salama, pole na majukumu aisee.
Asante. Vipi maendeleo yako?
asidi moja kwa moja inaunguza kuta za tumbo.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kwa hiyo cha kushauri, inatakiwa ukae
Ndiyo,
Ninashukuru sana kwa dozi zako zimenisaidia sana.
angalau masaa 3 au zaidi ndipo uende kulala.
Dozi mbili, dozi ya kwanza imenipa majibu.
Maliza kula alafu angalia TV
ndiyo.
Lakini ilikuwa imebaki kidogo kwa sababu nilikuwa naona kama naanza nalegalega, lakini mwishoni nilivyomaliza ya pili kwa kweli imenisaidia sana na sasa hivi na perform show vizuri.
masaa 2 au masaa 3 ndipo uende kulala. Kama umekuwa ukisumbuka na changamoto ya acid reflux na haujui ni vyakula gani unatakiwa utumie au hujui ni
Kwa sasa hivi sho
Mpaka
vinywaji gani ambayo
uhakika au sio?
hata mama mwenyewe anatamani yani angekupigia simu akushukuru jamani.
unatakiwa utumie, chukua namba yangu pale, nipigie simu au nitumie
Yani nilikuwa hoi, lakini
Mm.
ujumbe WhatsApp, tuma neno ushauri
namshukuru Mungu sasa hivi niko salama kabisa, yani niko vizuri.
Kwa sasa hivi shosho au sio?
ili niweze kushauri namna gani unaweza ukaishi na changamoto hii au unaweza ukatibu
Sasa hivi sio show kabisa, yani niko poa kabisa.
Aya, okay, hongera sana kwa kumaliza changamoto yako.
changamoto hii na ukaondoka nayo kabisa.
Asante sana, nashukuru sana dokta wangu, yani umenisaidia parefu, maana nilikuwa najiuliza nitafanyaje, yani nahangaika, ni mwanamke analalamika ndani.
Okay, sawa.
Mm.
Mazingira unaona kabisa, yani kabisa mpaka mtu anatamani ya kukimbia, lakini namshukuru Mungu na kushukuru sana pia kwa ajili yako.
Nadhani kana mke kumbe hamna.
Amina sana, hongera sana pia, nimefurahi kwa shuhuda yako.
Asante sana jamani.
Lakini pia kama utakuwa una mtu mwingine ambaye unamjua anapitia hiyo changamoto, usisite kuniunganisha naye pia niweze kumsaidia.
Yaani nakwambia wapo wengi wanateseka, wanahangaika kabisa. Tunaambizana tu sisi.
Haya basi.
Yaani wapo wengi tu, nitakuunganisha nao.
Kuna sauti.
Ngoja nitakutafutia mtu mwingine.
Maiki sina.
Kuna mtu mwingine alikuwa anahangaika tena, ni mtu mzima kabisa.
Baadaye Poa, hiyo nairudia bana, hiyo naifuta.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana, barikiwe sana jamani.
Mbona kuna sauti mbaya jamani?
Aya, karibu.
Haya.
Haya.
Au niache hivi hivi? Lakini iko vizuri bana.